Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi atuambia, aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Kwa nini chini ya nyayo za kina mama na wala si chini ya nyayo za kina baba?
Kwanza ni kwamba mtu umeambiwa man ala jariyatin bu'ithtu ana wa huwa kahataini fil janna, au kama qala. Ukilea mtoto wa kike unakwenda peponi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Kwa nini isiwe mtoto wa kiume ikawa ni mtoto wa kike? Hilo mmoja, hilo lingine swala hilo tena linataka kuulizwa, tanganya na hilo.
Ndio.
Kwa ufupi tu ni kwamba mwanamke ana shida zaidi katika malezi.
Naam.
Kwa mfano sisi, mimi na madarasa za wavulana na madarasa za wasichana.
Naam.
Madarasa za wavulana huwa sizitukulii zaidi kuziangalia kuliko madarasa za wasichana, kwa sababu msichana yeye hutumia atifa katika mambo yake, moyo.
Naam.
Yaani anaweza akadanganya. Ndio maana wanaume wanadanganya, unajua nitakuwa hivi, nitafanya hivi, ile nyumba ile pale nitakuandikia, nitafanyaje. Maskini Mungu akaingia kwenye boksi akakubali.
Akakubali. Naam.
Lakini mwanamume anasema si hivyo, haivi hivyo, hutumia akili.
Ndio.
Sasa mume atumia akili, lakini mke anatumia atifa, moyo katika mambo.
Naam.
Sasa ule ndio maana ukaushika ule moyo wake kwa malezi na tarbia mpaka akawa ameelekea mahali pazuri, itakuwa umepata zuri kabisa.
Ndio.
Kisha al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-araq.
Naam. Naam.
Mama ni madrasa, ukimlea mama, ukimlea msichana umelea umma, lakini ukilea mvulana umemlea yeye na mke wake. Kwa hivyo ni mahali patatu, si moja ambao ni bora hivyo.
Naam.
Kwanza ni hapa katika hiyo. La pili katika kuolewa, anapoolewa man tazawaja faqad hafidha, tena hapo ana nafasi nyingine, yeye ana shatr.
Shatra dini.
Sasa kwamba ile shatr alokuja nayo ilikuweko hiyo dini au hakuna, Allahu alam. Lakini nafasi kwamba nusu ya dini ni yake, hiyo ni nafasi ya pili.
Naam. Naam.
Mahali patatu ni kwamba sasa ashakuwa mama, ndipo hapo panapofika sasa kwamba aljannatu tahta aqdamil ummahat.
Naam. Aqdamul ummahat, ndio sahihi.
Sasa wataka iwe ya nani wewe, na ambapo wewe umeleta tu kigunia cha mtele, ukaleta tu sukari, yeye amepasuliwa.
Ndio.
Mara nyingine kuna watu wakishika mimba asubiri kijembe, hatazaa, ajua tu mimi nitakwenda kuraruliwa nitolewe.
Naam. Naam.
Na ndio hapo kwa sababu ya atifa husahau yale. Kama ni fikra, mke angepewa fikra kama mwanamume aone mara ya kwanza amekatwa kwa kijembe, hangekubali tena kuzaa.
Naam.
Hata sisi tungekuwa hakuna duniani, labda watu nusu sana, kwa sababu akifikiria nimewata kijembe, utungu tu, vile nilivyosikia utungu siku mbili, siku tatu, wiki, wiki mbili, mimi nasikia utungu wa kuzaa, alafu baadaye nikaenda nikararuliwa, kisha nipate mimba niraruliwe tena.
Naam.
No, kama ni mwanamume, kwa sababu yeye hufanya kwa fikra.
Ndio. Naam.
Mwanamke ni atufu, ule mume ashalala naye, ashazungumza naye, amejisahau tayari amepata nyingine, na pengine araruliwe mara ya kwanza, mara ya pili, mara mpaka azoee, mpaka yeye mwenyewe aseme mimi kuzaa hii ya kawaida sio ni raha, raha yangu ni niraruliwe.
Naam. Mpaka ndio.
Kwa hivyo kwa haya ndio akafanywa hii ni bora. Kisha wataka afanywe nani wakati huyo anayefanywa hivyo ni mamako?
Allah, Allah.
Wataka awe nani bora wakati huyo anayefanywa hivyo ni dadako? Usia wa Mtume katika siku zake za mwisho atuhusia juu ya wanawake,
Tayeb.
kwa sababu ya haya mazito wanayoyapitia hivi sasa.
Naam.
Ukaambiwa mamako au mamangu awekwe mbele au asiwekwe, utakubali awekwe mbele.
Kabisa.
Kwa nini nakubali mamangu lakini mwingine simkubali? Mamake mtu sitaki.
Ndio.
Kwa hivyo akili zetu tuzakubali moja kwa moja kwamba mke, mama pepo iko chini yake.